Naam, mtazamaji wa Tanganyika TV, moja kwa moja kutoka Baraka, nikiwa pamoja na wazalendo. Unadhani ni mzalendo wa wapi? Miaka mingi alikuwa amepiga mbizi kabisa, alikuwa amezamia chini. Tanganyika TV imeenda kumfufua na kuweza kumleta kwenye medias na kuweza kuongea yaliyomo ni yapi. Utatufuata tukiwa pamoja naye kwenye interview exclusive pamoja naye. Mambo mengi utaendelea kuyasikiliza. Kimanuka Mpenzi jina langu, nyuma ya kamera vidole ya biashara, si mwingine ni Abu. Karibu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, mtazamaji, mahojiano ya moja kwa moja na Jemedari Ngoma Nzito. Pengine atajitambulisha mwenyewe. Jambo mzee.
Jambo jambo.
Majina yako halisi
Majina yangu halisi naitwa kwa jina la Delphin Kalembe.
aka Ngoma Nzito.
Yeah.
Naam. Wewe ni kamanda wa kitengo gani?
Mimi ni kamanda wa Biloze Bishambuke.
Biloze Bishambuke, na hapo ndipo ana jina mtego. Biloze Bishambuke kwa Kifuleru nikitaka kusema nini?
Biloze Bishambuke, hiyo Biloze Bishambuke ni Kifuleru. Kwa maana Biloze Bishambuke, Bisima Bishambuke ndio Kifuleru hiyo.
Inataka kumaanisha nini kwa Kiswahili?
Wakati unanitesa zaidi, naona mateso yanaendelea zaidi, ndio wakati tunasemaka vipende viharibike. Ndio vile. Ndio maana ya Biloze Bishambuke.
Ilikujaje? Ilikujaje sasa vipende viharibike kwa mujibu wako wewe?
Biloze Bishambuke, kama tuliingia mu Biloze Bishambuke, tulipata mateso mengi kufatana na Banyamulenge kama vile Banyarwanda. Ndio maana tuliingia mu Biloze Bishambuke, maana wanawake walikuwa wanakuwa viole, kulisha mashamba, hakuna mwenye atasema, kuua batu kiolela. Ndio wakati tuliona mateso ilizidi zaidi, tukasema vipende biharibike. Ndio maana tuliingia mu Biloze Bishambuke.
Na leo unaupiga mwingi huko juu na unafanya kwa ajili ya kulinda raia wako wa tarafa la Fizi, na unadhani kwamba utafua dafu kuhusiana na hilo jambo lolo unapiga na unapigana na wakina nani sasa?
Baada ya mapigano hayo, mnamoonekana kwa miaka ijayo, tukajikuta kama mapambano yenyewe tulikuwa nayo, yule ambaye tulikuwa tunapambana naye tulikuwa nadhani kama ni raia, kumbe ni jeshi wa kugeuza nchi yetu. Na ndo pale pale tulisimama kwa kupigania nchi yetu, na kwa siku ya leo tunaanza pambana juu ya nchi yetu na kwa ajili ya Kongo yetu.
Leo kwa ajili ya Kongo panazungumziwa masuala ya amani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Rwanda, na palikuwa na mapatano nchini Marekani yaliendeshwa na serikali ya Donald Trump pale Marekani, na kwa sasa wanafikia kwenye maafikiano ya kupatana. Nyinyi kama wazalendo mko wapi kwa sasa? Kwa sababu kuna mpango Doha unazungumzia M23 na serikali, mpango ulio Marekani unazungumzia nchi ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazalendo wako wapi hapo?
Kwa hiyo najua sisi wazalendo, sisi ni watoto wa nchi, na wakati president anaenda ongea kufatana na kwa ajili ya Kongo yetu wala nchi yetu, sisi hatuwezi tembelea myale, kwa maana sisi tunajua kama sisi ni wazalendo halisi, hatuwezi tishwa wala hatuwezi ogopa. Unajua mambo yenyewe yatatokea kule ya amani. Unajua president wetu kama vile rais wetu atatujua nafasi kwenye atatuweka, maana sisi bonjour, kwa maana sisi ni wazalendo.
Asante. Unajua kwamba kulikuwa na mapatano ya jemedari wa Uganda ambaye aliweza kutangaza rasmi kwamba anaweza kaondoa UDF mnamo udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile vile kusema kwamba katika mapatano yao na Rais Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo akasema kwamba kuna uwezekano wa kusema kwamba akanyang'anya ama kuwafurusha zile force negative zote, force negative ambazo zinapatikana ndani ya sekta ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wazalendo wakiwemo pia, akiwachanganya hivyo. Akija mko tayari kumpokea na unamjibu je kwa kusemaje?
Yule atakaye kuja kwa mlengo wa kunyang'anya silaha za wazalendo watoto wa nchi, yule ni adui wa nchi yetu. Kwa maana siasa kwenye iko natembelea, siasa haingalii sana ku government ya kwetu. Siasa inaangalia waliojitwika nguvu zaidi ni wazalendo. Ndio maana nchi yetu ya kunyang'anyiwa, wala ndio maana kugabula nchi yetu kunashindikana. Maana wameona nguvu za watoto wa nchi imekuwa mingi, ndio maana wanaanza ingia muyale yote. Lakini neno la muhimu lenyewe nitaweza kuambia yule atakaye kuja kwa siasa ya kwake ya kusema eti watanyang'anya silaha za wazalendo, yule ni adui wa nchi na ndio mwenye kuleta siasa ya kugawa nchi yetu.
Na baadhi ya askari zako wanaweza kupatikana kwenye front kwa ajili ya kumpiga M23, aidha hawapo ni baadhi ya wengine wakuu viongozi wa wazalendo.
Ndiyo tuko kwenye ligne de front Kamanyola, niko na komanda division Kihaihai iko Kamanyola pamoja na Kaziba, ndo kwenye na wasukuma kule ili watumike kazi kama vile komanda division wa kwangu. Parti za Rugezi, Minembwe, Haut Plateau yote najua kama tunamiliki kama vile wazalendo.
Kwa kumalizia, labda niulize swali la kizushi kidogo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatangaza amani na leo tunafikia kwenye amani. Wanasema kwamba wewe sio jemedari wa kuweke kuwa lieutenant. Unaweza ukawajibu nini?
La kujibu ni kusema kwa kile kitengo ambacho nachosema kama amani inakuwa, wananigeuza kuwa kama vile lieutenant, nayo ni grade, kwa maana lieutenant ni kamanda, ila watafuatilia na effectif. Effectif ndio yenye itanipa grade. Kuna effectif yenye inaruka kuwa lieutenant na kuna effectif yenye inaenea kuwa lieutenant, watafatana na effectif.
Endapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitawatambua nyinyi kama vile maaskari wa serikali, nyinyi mtakuwa wapi?
Sisi tutakuwa kama vile reserviste, kama vile president wa kwetu Rais Antoine Tshisekedi gisi alitoa, ndio gisi tutakuwa.
Kama Ngoma Nzito, wewe kama wewe, kazi hii unahisi kwamba kwa sababu unapambana na katika mapambano kuna kupata na kupoteza, na vile vile pengine kuna baadhi ya watu ambao waliweza kupotea katika mapambano na wameacha wake, unaiambia serikali nini?
Wakati amani itakuwa, tunajua kama tutatoa majukumu ya wale wa mama na watoto waliobaki, tutatoa ile majukumu kufatana na hali gisi watakamatwa. Tunajua sisi kama tunapambana juu ya nchi yetu, na nchi yetu ndio yenyewe itakuwa na wakamata nshari, kama vile president wetu, kama vile serikali yetu itawachukua nshari wale wote waliopotea ndani ya char de bataille.
Na mtazamaji, nikiwa pamoja na Ngoma Nzito, natumai kwamba ndo mara ya kwanza kwenye mahojiano naye kwenye Tanganyika TV, na ukimya kweli ulikuwa umetanda. Unadhani ni kipi kilikufanya kuwa mkimya sana kwa kiasi fulani? Kwa sababu Ngoma Nzito ya kwanza leo,
Kwa kweli si kwanza leo, kwa maana tuko kiasi, tuko tunapambana, serikali yetu haikuwa inatujua.
lakini ulikuwa kimya sana, ulikuwa unazungumza hata kwenye media za kusema majemedari wengine walikuwa wanasema, kina Mayelewa, kina Yakutumba walikuwa wanaongea. Sasa wewe unadhani ni siri ipi ulikuwa ukiichunga sana mpaka saizi ulikuwa uongei?
Mimi nilikuwa ndani ya mapambano, kwa maana kati ya mapambano kwenye nilikuwa hakukuwa nafasi ya rezo, nafasi yenyewe na rezo, ndio maana nilikuwa ukimya sana. Nafasi yenyewe iko rezo, hauwezi ongea mengi, unaongeaka kufatana na hali na shabaha ya kuongea, kwa maana tumekutanana nafasi kwenye kuwa rezo, ndio maana tumeongea. Lakini kwenye mapambano kwenye iko kule Mont Plateau kuna nafasi nyingi zenye hakuonekani rezo.
Asante sana kwa majibu yako mazuri. Raia wa tarafa la Fizi wanakusikiliza, hasa hasa walio katika tambarare la milima nzima ambayo wewe mwenyewe unapambana kwa sababu ulikuwa ukishirikiana na mzee mtetezi, hayupo tena. Leo unabaki peke yako, raia wanakusikiliza, unawaambia nini?
Kwa kweli Nisiseme raia tu ya territoire ya Fizi, niseme republiki mzima, maana mimi niko napambana juu ya nchi yetu na nina hasira kubwa juu ya nchi yetu, na tunajua katika serikali yetu kuna wamoja waliokula rushwa wako ndani, ndio maana tumesimama, na ndio maana nimekuambia kama yule yoyote atakayekuja kwa kugeuza nchi yetu tutapambana naye hadi mwisho. Kwa nchi yetu republiki mzima, kwa wakongomani wote mzima, wajue amani tarejea kwa risasi. Yule atakayetufuata kwa risasi tutamfuata kwa risasi. Yule atakayetufuata kwa amani tutamfuata kwa amani. Lakini kwa territoire ya Fizi, Uvira, Mwenga, wajue kama wazalendo wangali, tutapambana juu ya nchi yetu na amani tarejea.
Kwa kumalizia na maliza swali langu la mwisho, unadhani nini natuma msiwapige M23 Kamanyola?
Sukuma tena pili.
Nasema kwa kumalizia, unadhani nini nasababisha msiwapige M23 makubaliano na kusogea sehemu zingine?
Okay, shabaha ya kutokupiga M23 Kamanyola ndio tunaulizia.
Ndio.
Kwa kweli mimi hapa Mho Plateau Minembwe niko fara fara na adui na tuko tunapambana naye. Si ajua wenzetu wenye kuwa Uvira, nani Kaziba na zingine fasi, siyajua maelekezi yao wala siyajua mlengo yao yenyewe natuma yuko napambana na adui. Lakini mimi niko najua kama nikishangusha Minembwe nitaingia Kamanyola pale kote tutasaga. Hatuna wakati wa kurudi nyuma, ni kwa advance mbele.
Tunakushukuru mzee.
Asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.